Kwingineko ni kwamba kamati ya bunge kuhusu uwiano wa taifa pamoja na tume ya uwiano na utangamano nchini NCIC ilikamilisha ziara yake ya siku mbili ya kutafuta suluhu kuhusu suala la usalama kwenye mpaka wa kaunti za Kitui na Taita Taveta. Uvamizi wa mara kwa mara katika eneo hilo umesababisha maafa ya zaidi ya watu 30 na wengi kuachwa bila makao katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mbunge wa Mwingi North Paul Nzengu amehimiza kuwepo na mkutano wa viongozi wa jamii mbili zilizo na uhasama ili kupata suluhu ya kudumu.
Wanaleta ngamia kwa shamba ambayo imepandwa ndengu na kunde na mtama na inaharibu. Total disregard of the law. Na pia wanakuja na bunduki. Kwa hivyo mkizozana vile watu lazima wazozane, anaenda anakuja na bunduki na anakuja kuua watu. Hiyo ni shida ya pili. Shida ya tatu ni kwamba ako na pesa. Mfugaji wa ngamia ako na pesa, na kule kwetu tunasema akitangulia kuingia kwa ofisi ya serikali mbele yako, kwa sababu ako na pesa, wewe ukienda pale na malalamishi yako hautasikizwa.
Niliambiwa mwananchi hafai kukaa na nini? Ah, mtaki kuniitikia. Mwananchi hafai kukaa na nini? Hiyo niliambiwa wewe ukiwa mdogo sana. Na nikatii. Na nikajua mwananchi hafai kukaa na nini? Kwa nini wananchi hao wanakuwa na bunduki? Amani haiwezi patikana mtu mmoja akiwa na bunduki na mwingine akiwa nini? Hana. Mnanielewa? Are you getting me mkubwa? Sasa viongozi wetu wakinisikia pale hakufai kwa bunduki.
Sub county mbili, Tseikuru na Kyuso, watengeneze peace committee yaani malocation ambaye wanapakana na watu wa Tana River, na wao wakikutana na wao wakifanya namna hiyo, wale wakiingia wabaya watajulikana, na wale Wasomali wakifanya kitendo na wao watengeneze pia. Tuwe tunakutana kamati ya hii district mbili na wa Tana River, na hiyo mambo yataisha.
Naam, tuelekee maeneo ya Embu ambapo maafisa wakuu wa serikali katika kaunti hiyo sasa wanawataka wazazi kuangalia kwa makini sana watoto wao wakati huu wa likizo ndefu ya mwezi Disemba,